Mhashamu Baba Askofu Mkuu Yuda Thaddaeus Ruwa'ichi, Askofu Mkuu wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam, Mwadhama Polycarp Cardinal Pengo, Askofu Mkuu mstaafu wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam, Mhashamu Baba Askofu Agapiti Ndorobo, Askofu wa Jimbo la Mahenge, Mhashamu Askofu Henry Mchamungu na Askofu Stefano Musomba, maaskofu wasaidizi wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam, Mheshimiwa Padre Charles Kitima, Katibu Mkuu wa Baraza la Maaskofu, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, waheshimiwa viongozi mbalimbali wa serikali mlioungana nasi, waheshimiwa mapadri, watawa wa kiume na wa kike, mpendwa mama yetu na familia nzima ya ndugu yetu PadreTimothy Nyasulu, na ndugu zangu waombolezaji wote, kwa namna ya pekee pia Utoto Mtakatifu, tumsifu Yesu Kristo. Ninasimama hapa kwa mengi ambayo ninayo kuhusiana na Padre Timothy. Padre Timothy, la kwanza ni mwana darasa wangu. Tumepewa ushemasi siku moja, tukalala mkeka mmoja kule Kipalapala, na baadaye mwaka 99 tukawa wote mapadri. Mwaka jana tumeadhimisha miaka 25 ya upadri, yeye na mimi na wenzetu wengi katika nchi ya Tanzania, na hilo limetuunganisha kwa sehemu kubwa katika safari ya maisha ambayo tumeifanya, sio kwa miaka hiyo 25 tu ya upadri, lakini safari nzima ya majiundo kuelekea upadri tumekuwa naye pamoja. Kwa hiyo ni mtu ambaye ni wa karibu, mtu ambaye nilimfahamu na yeye alinifahamu. Pamoja na wanadarasa, Padre Timothy tumecheza naye. Tulikuwa tunacheza mchezo wa basketball kule Tabora, na tukaweka malengo kwa miaka 5 tuliokuwa Kipalapala kwamba kuna mashindano pale mjini Tabora ya ngao ya mashemasi. Tukasema hatutaiachia ngao hiyo, na ngao ya mwisho tuliichukua tukiwa mashemasi tunacheza basketball. Kwa hiyo amekuwa karibu na mimi, na mnajua katika michezo mengi yanatokea, tumegongana, tumegusana na tumefanya kazi pamoja. Katika hayo yote kuna mengi ambayo nimejifunza kwake. Naamini na wenzangu ambao tumekuwa nao, nimeona hapa wanadarasa wengi, yeye alikuwa ni kiungo katika hali yake hiyo ya kupenda ushauri na kututuliza. Mara nyingine alikuwa ni mstari wa mbele. Kwa hiyo tunamfahamu vizuri, na hali hiyo nadhani ndio ameishi katika upadri wake, upendo, unyenyekevu na kupenda kuwa kati ya watu. Mawasiliano yake na ya mwisho yalikuwa siku ya Alhamisi, ambayo siku ya Jumatano inayofuata ndipo alifariki akiwa mzima. Daima alikuwa akitokea katika kundi letu la mtandao. Alikuwa ni mtu wa kufariji, kutia matumaini, kuchekesha na hayo yote. Kwa hiyo amekuwa na nafasi kubwa kwetu kama mapadri. Kule seminarini tunapofanya utume, na hasa kama mashemasi, huwa wanaangalia watu wawili ambao mnashabiana kidogo na mtakuwa mnafanya zamu zenu pamoja. Nakumbuka mimi waliamini tunafanana na Father Timo, nadhani kwa maumbile, inawezekana hata na sura. Kwa hiyo tumefanya naye, kwangu alikuwa ni pacha wangu wa huduma zote za seminarini, madhabahuni na kazi zingine. Kwa hiyo pia binafsi amekuwa na huo upekee.
Nafasi ambayo tulikuwa wawili tu mimi na yeye kuhudumia altareni, kwanza kama waseminari na hata tulipokuwa mashemasi tumekuwa naye. Kama alivyosema mkuu wa mkoa, nimeonja nafasi mbalimbali zilizotaka kututenganisha na Timothy, kwa sababu katika upadri tulikuwa karibu. Sijui ilikuwa ni bahati mbaya, baada ya mimi pia kupewa upadri, askofu alinifanya kuwa mkurugenzi wa mashirika ya kipapa. Kwa hiyo tulikuwa karibu na nilikuwa pia mlezi wa watoto wakati ule. Lakini sikukaa muda mrefu nikawa nimepelekwa masomoni Italia. Tulitaka kuvunja ukaribu wetu kidogo. Nikamtafuta siku moja, nikampata, nikamwambia haiwezekani, hata kama niko Italia wewe bado ni ndugu yangu. Kwa hiyo tuliendeleza mahusiano. Nikirudi likizo daima alinipokea. Nadhani kwa kati ya kwanza kwanza kunipokea nilipokuwa nikiingia Tanzania na kuondoka. Tulivumiliana katika hilo, tukaenda. Baadaye mimi nikateuliwa kuwa askofu. Timo alitaka kunikimbia na niligundua amenikimbia. Baadaye nilimtafuta uso kwa uso, nikamwambia usiniache, wewe ni pacha wangu. Maneno yale yalimwingia kama askofu, kati ya watu ambao nilikuwa naongea nao katika usawa fulani wa mlingano, alikuwa ni Timothy. Utani, kunipa hadithi mbalimbali na kunifanya nielewe duniani huko yanaendelea mangapi, kwa sababu wengi walikimbia, Timothy alibaki. Ninaona hizo nafasi kama mazoezi ambayo Mungu alinipa kwamba siku moja Timothy ataondoka, na kweli ametangulia. Tunamwombea raha ya milele, akawe mwombezi wetu, ili siku moja tukutane naye mbinguni. Raha ya milele umpe Bwana. Kwa niaba ya makundi yote ambayo nimeyataja, najua hawataweza kuongea hapa, wanadarasa, wana jubilei ambao tunaendelea na jubilei yetu, na wengine wote wachezaji basketball wa seminari ya Kipalapala na timu mbalimbali za pale Tabora ambao tulikuwa nao, tuendelee kumwombea raha ya milele. Asanteni.